Kwa mfano, nimewahi kusafiri nika visit soko moja ambalo linapokea matunda, samaki, miwa, hata miwa wanapokea kwenye soko hilo, liko pale Uingereza. Lakini the only thing ambayo lazima ulione ni kwamba kuna nembo ya viwango kwenye box hilo, lazima iwepo nembo ya viwango kuonyesha kwamba imekuwa certified na Bureau of Standards ya hapa nchini. Maana Bureau of Standards ya hapa nchini inafanya kazi kwa pamoja na Bureau of Standards zingine, British, labda British Standard Specification for that matter. Kwa hiyo haifanyi, it is not in isolation, kwamba wanafanya kazi wao peke yao. Lakini cha pili ni hilo kwamba bidhaa inakuwa na barcode. Inakuwa na barcode. Kwa hiyo yawe matunda, ziwe samaki, iwe korosho, chochote kile ambacho unacho, hata mapera, hata ikiwa mapera ukiweka kwenye box unaweka na barcode. Lakini pia inawasaidia wale wanaouza kule, kwa sababu wana peg bei pale. Wakifika kule na wao wanaweka bei, wanachukua ile namba wanaweka bei. Kwa hiyo mtu anapokuja anataka, wana scan, wanamwambia hiki ni kiasi fulani. Huwezi kukariri bei ya bidhaa 10,000 ambazo unazo kwenye store. Kwa hiyo ndio maana una scan, hii ni bei fulani. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kutumia barcode za hapa kwetu.
Na kuna kipindi.